Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 668, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yep.
Yeah, na nimekuwa na a very interesting weekend, jo. Nimecelebrate Arsenali na nimekuwa cancelled on Twitter.
Mm.
So I don't know, man. I don't know what I should do. And yeah.
Yeah. Oh, first of all, kuna vile mwafu anataka kutupeleka date. Wacha tu confirm. Are we good?
Nilitolewa ingine nikashindwa.
Eh.
Like I don't know, man, but kuna vitu fanyaga mpaka unakuwa speechless. Unajua unaweza jua watu, like you've known someone for so long that you are basically cool with them.
Mm. Mm.
Unajua you don't have a problem with them, and you get into some sort of twiff that has nothing to do with them, and they say the wildest shit mpaka unashindwa like what the is that coming from?
Mm. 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 Mm.
So after hii issue yote happen, hii shit vile nilibonga juu ile boy na nikasema nikabonga juu ya personal hygiene yake.
Mm. Mm. Mm.
So now kuna kuaga na group fulani na kuaga, and some dude is like, huu ni mwanaume mgani anaworry juu ya jasho ya mwanaume mwingine, kwani unataka kumdinya?
Mm. Mm.
Like, damn. Unajua ile like,
Oh, tell us. Unajua maybe.
Yeah, umekuwa ukituangalia for some time.
yeah, ndio nashindwa like, unajua, 'cause hata
Hatujui.
Nara.
kuiput hivyo, I think I need to rephrase.
I know.
Mm.
Kwani unajali kama mwanaume mwingine ameoga ama hajaoga? Kwani unataka kumdinya?
Mm. Mm.
Mpaka nikafikiria, so the only time wanaume wanafaa kuoga ni kama wanaenda kudinywa.
Kuoga ni nani kudinywa. Oh shit.
Oh shit.
Otherwise unafaa kuwa tu unatembea literally with a funky ass.
Yeah.
I don't know, man. I don't know.
Nashika towel niko about to get fucked.
Yeah.
Let me abscond.
Yeah, so ilikuwa it was just one of those very interesting weekends, and
Yeah.
They also spilled over to my nini, my humble accord.
yeah.
Yeah, like kuna moja nilisoma before niende kuoga.
Yeah.
Sasa
Ukavaa tu nguo kama fuck it. Siogi.
ambia mwafu next time akidiss mtu, diss them like a man face to face, asingoje mtu akienda ndiye aanze kubackbite certified mdaku.
Mm.
So pia hiyo ni certified mdaku.
Oh, okay.
So pia I'm enjoying my Chelsea's 10th position. This is on my post that has nothing to do with showering.
To do. Yeah.
Yeah. So
Ama sijui, but it's okay.
Mm.
it's interesting, man. Like unajua ikifika level mpaka showers are controversial, man.
It's okay.
I don't know where we are going as a country.
Yeah.
Unajua hygiene, personal hygiene is just one of those things.
Mm.
And I've always talked about it.
Mm.
And hata ile time tulikuwa na Kibe hapa, tulikuwa nasema one of the problems who have na masculinity channels is they never talk about personal hygiene.
Mm. Mm.
And they don't know that the one thing when you enter a room, the one thing that people detect before wakuangalie ni scent. If the scent is bad, if you have a good scent ama you have no scent, no one has a problem with you.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
But if you have a foul smell, unaweza kuwa na the best idea in the world,
Like who sent you?
Mm.
but you're not getting it.
Mm.
Unajua hivyo?
Yep.
Ukiingia tu pahali na wasee wakunuse na ikuwe ni jasho, like you have two choices.
Mm. Mm.
Either kuwa na you have a scent that's either perfume and it's not too much, sindio?
Mm. Mm.
Or have no scent.
Mm.
Those two will save you.
Mm.
The minute you have a foul smell, yeah, utakuwa hapo ukisema, oh, kwani watu ni mashoga? Nyinyi ni mashoga? Zi buda kaoge jo. Ilifanya mpaka nikatengeneza ile stika ya Octo.
Huh.
Enda uoge.
No.
Uache mchezo.
Acha mchezo.
Acha mchezo.
Yeah, ilibaki.
Hiyo ilikuwa na Octo back in the hiyo time, because we shot that actual that clip mi na Mwafuko, ilikuwa tu ni nje kwake.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So alikuwa unajua nani has advices for rappers daily daily advices.
Mm. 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 Mm.
Leo itakuwa ni ung'are nini.
Mm. Mm.
So it happened that time ikuenda uoge.
Mm. Nenda uoge.
Uache mchezo.
Ilikuwa address to rappers.
Yeah. Yeah.
Yeah.
'Cause tulishaongea juu ya hiyo shit na Ruby pia. I think kuna time Ruby aliraise hiyo kitu like, mazi alienda show fulani Na ilikuwa ni marappers peke yake.
Mm.
Akaanza hapo kwa advice wasee, maze kuna kuwaga paka na nini za kupima za so chukua tu hizo. Cause ukienda kwa hizi sausage fests huwaga tu ni
Mm.
Foul smell.
unajua kuna kuwaga, there's one thing people don't get. Ndio kuna kuwaga na jasho.
Yes.
Ile hujaoga. Hiyo ni jasho. Na umetoka kazi, hiyo ni jasho.
Yes.
Tunaijua.
Yes.
Then kuna jasho imeferment.
Mm.
I think hapo ndio watu wagetingi difference.
We can smell your struggles.
Unajua inakuwa nini kiferment? Cheki Kiswahili sanifu.
Yeah. Kuna kuwaga na uvundo, juu kuna scent na uvundo.
Yes.
Sisi huwaga tunaongelea juu ya uvundo. Na ukienda kwa a lot of like shows zile ziko na sausage fests, huwaga ni uvundo.
Mm.
No one is trying to fuck you, but your smell.
So unasema hizo sausage faced waga ni rotten sausages.
Na hizo tushaongea juu yake for some time, so we just telling people kuna zile mtu hujua umekaa siku kadhaa.
Eh.
Kumekaa siku kadhaa.
Alafu unajua like the same thing, unajua sisi ni mabuda, yes? And with the process lazima to advise the younger generation who understand a few of the things we hoped we knew when we were younger.
When we were young.
When you are hustling, always make sure ukienda kwa spaces we ni msafi. There's something about if you're not, cause kama unanuka msee atataka kuget out of the way as soon as possible.
As soon as possible. Yeah.
One of the funniest stories tushaisikia hapa ni ya nani jo, Fredi Milanya wa nini, wa Matata jo.
Wani wa matata.
Alitupatia story moja funny jo. Kumbuka Fredi alitoka jo ziwa jo, amekanyaga kalesa, alafu I think walikuwa pia na practice, so wamepractice kudance, alafu walikuwa wanafundisha mtoi wa Passaris kudance jo.
Oh, yeah, Freddy. Eh.
So amefundisha mtoi wa Passaris kudance, alafu kuna hii time pia umetoka tizi amepiga dance yake, but after dance ni kukanyaga akiishia westi kumit Passaris.
Mm.
Passaris awalipe dojo. Wacha jo alifika hivi jo, ati alikuwa amepiga sweat, alikuwa na uvundo jo.
Mm.
Ati Passaris alimwambia jo, hii haiwezi jo, hii haiwezi.
Mm. Adopt a shelf.
Ati Passaris alimtoleaga adopt a shower jo.
Yeah.
Eh.
So hizi ukiambiwa unaambiwa tu ndio ikue, usikuwe kwa situation kaa hizo.
So
Kwa hizo ni aibu.
Yeah.
Situation kaa hizo ni aibu. Na hizo ndio vitu vile Mwafa anasema ni vitu tunawish tungejua tukiwa wadogo.
Yes.
Because tukiwa wadogo tulikuwa tunafikiria hata shower was enough.
Yeah.
That shit is not enough. Once umefika a certain age, kuna like changes kwa mwili ya mtu.
Mm. Excretion yako iko na a lot of
Yeah. So depending on all what you're eating, how much water you're drinking, nini yako inakuwa kuna vile. So you have to know. Ruby ndio aliniambia kitu poa sana. So hiyo siku tukidiscuss hiyo shit, anasemaga vile wasee huwaga saa ingine wanajicheki hivi. Ati by the time you're smelling it yourself, the people around you are
Yeah. Watu wengine wanaumia.
Unaumia.
Wanaumia.
dying.
Yes.
Yeah.
Mi bado niko hapo kwa rappers, eh? Bado na try rappers, eh?
Rappers are in danger.
Nikikumbuka Mwafu is one of the well-known rappers in Kenya, eh?
Mi niko sawa jo.
Eh, uko sawa ndio, lakini sawa we mbona unamulika polo, unadai polo nini?
Underground.
Si ndio nashindwa jo. Unajua mi niko nafikiria, niko nafikiri ni, I'm trapped in a room with pungent smell.
Mm.
Kumbe I'm trapped in the closet. Tukia niko like, So
Eh, yeah, rappers that, yeah, it's okay. Ukifikiria maybe wako kwa stage wanapelekana, eh?
Mm.
Oh nigga, you stink.
Yeah.
Eh, you ain't gonna get no pink. Look at you, you stink like a skunk, eh? I ain't gonna give you no link, eh?
Yeah.
Eh, hii anaendelea, eh?
No, just
So yeah.
wink, wink.
Wink wink. Look at Mwafreeka, he can't speak.
So yeah, but it's interesting, man, that showers are controversial, man.
Yeah.
Anyway, I think I also want to get it away from the showers and get it to like the root of this whole thing.
That's where we at.
The root ni sisi wote ni binadamu. Tunafanya vitu, tuko hapa tunafanya podcast or whatever.
Mm.
Yeah.
But siku hizi kumetokea hii kitu ya inaitwa engagement farming.
Yes.
Mm-hmm.
Because I remember, sidhani tulikuja tu hapa hivi na Mwafa kaanza kudissent kwa huyo msee.
Ebu expound.
Ni kitu ilimjamisha.
Yeah.
Una get it? So I don't know if he took it too far or whatever the fuck, but ile kitu naambia nyie wasee wa young mna come up na hii shit yenyu ya engagement farming, vile mna try kuprovoke watu ndio mget engage reaction na engagement.
A reaction.
You'll get the fucking reaction you get.
So ukiwa huko nje kama unatry kupokwa saa zote ndio get engagement, when it comes, don't start playing victim. Hii story ya kuanza kuplay victim, oh, you're now my hygiene or nini, we ndio ulianzisha hii shit. Sidhani nilikuwa nimekaa mahali chini nikaona Mwafa akiongea juu ya huyo msee. I think wali do hiyo interview kitambo.
2 years ago, man.
Yeah, then forgot the shit.
Even forgot the shit.
So
Yeah.
Oh, akaifufua.
ikakam, yeah, ndio alifufua. Alafu sasa kwa comments wase wanakamia Mwafu, wase wanakamia Mwafu.
Yeah.
So at some point, as much as ndio uko unatry kukua, at some point itakufikia ile like, okay, enough is enough, let me fire back.
Roots. The bigger man.
And the best way we know how to fire back, kwa wase wote wanajua si usikiza hip hop, the best way I know to fire back, I'll come with you with the truth.
Yeah. It's the truth.
Ile kitu and the objective is to hurt you as much as possible, vile unanikasirisha huko.
And the truth hurts, man.
So when it's banter, unacheki juzi tulikuwa tuna do banter na nani, na Kisiangani.
Yeah.
That's all love, it's just banter. But once you introduce the insults and all that stuff na kwa retweets na macomments na vitu kaa hizo, whatever comes to you, just take it.
It was about love.
But kile Zaka amesahau ni hii dude ilikuwa na defense ingine jo.
Usianze kulia hapa victim. Hii Kutoka mjengo.
Yeah, alafu unajua mjengo yake ni nini jo? Ni kuinstall CCTV jo. So the interesting thing, unakumbuka ule boy alikuja hapa kutuinstall ya CCTV? Was he thinking? Because if he was thinking, you know, because unajua kumbuka tulimmeet before he did the installation. If he just showed up here, man, stinking, it would have been the end of it, because we'll get another person. Unajua kile uaga ni you don't want someone to come and disrupt your whole shit.
Yeah.
So hata hii nini, hii AC kwa hapa iliinstaliwa na wase wa kutoka Luthuli. Maboi tu unacheki tu, ilikuwa tu ni maboi wa kuna kabuda fulani na unacheki, and you see they were clean, like just be clean.
Na Mwaf yeah. We've had this discussion before. Nakumbuka the last time nilikuwa na paint nyumba. Msee alinipaintia nyumba vipoa sana, but we never got him back to paint any place we needed to paint.
He painted a picture as well.
Why?
Stinky.
He left a scent in my house that lasted for weeks. Alitoa viatu. It lasted for weeks. Huyu msee hajawahi get job na sisi tena.
Alikuwa na mark territory.
Yeah, so unacheki. So vitu kaa hizo kuna zile
Fanyaga mpaka nikajua Fabrice jo. Robo juu ya Fabrice. Fabrice, that shit is different.
Yeah, so vitu kaa hizo ukiambiwa ni ndio, kuna zile unaambiwa ndio ujue vile ku carry yourself in the future, na zingine ni za kujiletea. Don't start playing victim of here. Hiyo ndio kitu inanijamisha. You guys start this bullshit in the name of content over everything, and then when it comes back you start crying
Yeah.
victims. Hii story iishie tu hapa, ama kama mnaendelea it will continue. Me, I'm here to make jokes. First of all, podcast hazifai kukua za place where you come to get news.
Yeah.
Hii attack yote inakam juu mnasema ati tunawapatia news ya sijui gava, sijui tumelipwa, sijui nini.
Yeah.
Podcast ilikuwa ni place watu wanakam kubangaiza, kuchapa story zao.
Yeah.
If you're coming to get your news from here and you don't like the news, step.
Look for the person who gave it the message and deal with him.
Exactly. Si tunaanza kuanza kuattack wasee on X. Sisi hatuwezi shinda hapo X. We have our own comebacks, na comebacks zetu ndio hizi. So ukiongea mbaya, your grandmothers will be involved, your kids will, like, I don't give a fuck.
Yeah.
Like, hivyo tu nishaambia watu kutoka
Alafu just
Hapo saa Zaka unajua ni rappers.
kitambo.
Ice Cube amechapa Polo Kimali na no Vaseline.
No Vaseline.
yeah.
Oh, no Vaseline.
No Vaseline.
Si ni wase wa hip hop.
Eh?
So hata wase unasema wako kwa hiyo group ya hip hop wanaongea mbaya. Continue talking shit. Like if that shit comes across my
Yeah, it's but hiyo shit nilikam nika notice ile ni remind ile shit ya that famous saying, failure is an orphan, success has many fathers. I saw some dude taking credit ati Iko Nini, najua like helping Iko Nini grow.
For
Some other dude claimed the way we used to beg for subs. I don't remember to beg for subs because subs mean nothing. Najua from the outside looking in, these dudes think subs mean something. You can have a million subs and it's useless. Nacheki. So I was there like, yeah, success has many fathers, man. Failure tu ndio iko na. Yeah, so I had to quote that nani shit, naitwa nini ile, that shit ya Nyashinski ya watasema walikumake kwa nini hawangejimake.
Hawangejimake.
Yeah, just make yourself. All right, go like, I'm missing jimake jia.
I can't engage you past here, man.
Yes.
Like, yo, if the first thing that comes to your mind mtu akikwambia uoge, kumwambia you made them, not I need to go shower, or even hit me up like, hey, mwaf jo, unaweza niachilia deodorant soap alafu ndakutandika niliget my Irish Spring kadhaa,
Yeah, hiyo ama
Yeah.
I can spare one for you, najua. Like, but if the first thing that comes to your mind is I made you, you made me, what the fuck?
Yeah.
I made you look.
Yeah.
Yeah.
They shoot.
Oh shit, that scent will make you look.
I made you look. Talking about scent, kuna kitu nili happen kukama across, eh?
Yeah.
I think sasa ni hizo algorithm sasa unajua ukisha watch, ilikuwa ni Europe somewhere.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa anauliza uliza watu, "How many times do you shower kwa siku?"
Yes.
Nilikuwa shocked. Unasikia wengine anasema once every 3 days. Na walami sati swaga sati mi nimetingikia walami na wajua, but then ikifika mablacks, especially wale mtu kwa Africa, nasikia mtu asema, "Ah, you shower once in a day, once, once, once."
Yes. Yes.
So majority ilikuwa ni mablacks ndo once, walami once every 3 days. So unashindwa nini inaendelea. Then kuna mtu hapa anaweza kwa macomments ati, "Oh, unajua huko kuna baridi nini." Nashindwa, damn, hata si ukiwa na baridi huku tunachapaga.
Inabidi
Yeah. So umekaa hapo unasoma ni usiku, unashindwa ushapiga ya kwanza, ushaoga mara ya pili. Unajua on average lazima uchape mbili, but siku ile kuna action lazima utachapa others, eh.
Kuna nini as many as possible. Others, yeah.
Wanasemaga
Alafu kuna kuwaga na jua ingine pia inaitwanga the four showers a day sun. When hiyo jua ikitokea pia unajua the regular showers unaziweka kando,
Equinox. Not,
Yeah, but so
unaongeza zingine mbili. So
kuna mlami fulani back in the nini?
sasa unaona unasema upiga how many times a day?
yangu huwaga ina depend na what I'm doing and where I'm going.
Shower.
But the siku hizi vile sina job, niko kwa keja the whole day, ni hiyo one a day or two saa ile nikitoka nje, mi every time naenda kutoka nje, that's another shower.
Jujapiga movements.
Like if I'm going, let's say niko naendaga job asubuhi, si ndio? Nachukua hiyo asubuhi, unarudi home. If there's a function in the evening you have to go for, unachapa ingine.
Yeah.
Unachapa ingine.
Ukirudi huko kwa hiyo function, depending on how things were happening huko, huwezi lala tena hivo.
Kama umeperform.
Huwezi lala hivo. So kuna times inaweza enda hizo three, but I think watu wanafaa ku get the mathematics of it out of it. It's not how many times, it's like what you call it, pia what you do after you shower.
Yes.
Huwezi tu oga na sabuni na utoke, it's not going to end well.
Yes.
Kawe ni mse wa mjengo, it has to be more than once.
Yeah.
Kawe ni mse wa sisi watu wa ofisi, once can be enough, najua. As long as kuna a deo involved, there has to be a sort of a deodorant.
Yeah.
So niko nasikia sa akisema ati nini, apparently lemon work. I don't know. I keep saying that one day I'll test lemon. Ushai try? I'll just
Sijai try.
Like you put lemon kwa,
test it for experiment.
Kwa makwapa.
Atukioga, yes, ukishaoga, ukimaliza tu kuoga unachukua lemon jo, unaitandika.
oh, kwa Equap.
Yeah, kwa eko hapa. Cheki. Unajua kwa nini? Because I'm bitter with this economy.
Yeah, kuna vitu mi huona kwa hizo sijai try,
Yes.
For
but
So I've never tried.
real?
we'll probably, yeah, we'll try it.
Ah.
Yeah.
But saizi I have endless supply mpaka zitaenda ku expire.
Right.
Maybe I might have to give some. I have endless supply
Of what, lemon?
Yeah.
ya deals.
Oh.
Oh.
So for the time being
Hizo ni
Ah, sawa.
Ah,
Well,
gani uko nazo?
sawa,
deal.
Because
niko
okay, deal.
Let's expire them with
yeah.
Eh?
Expire for hire.
expose them.
Expire for hire.
yeah, niko
Expose them
Will even
na nini zinajitaje hizi, not Old Spice.
Old Spice. Oh, okay.
The shit I gave you.
Manhattan.
Not my, hizo ni my body spray. I'm talking about the box.
The sticks.
Ile, yeah, those boxes. What are they called?
What are they called?
Speed.
No.
Far.
Kuna zenye alikuwa ameni hook up nazo.
Ha, 'cause me memory yangu ni mbaya.
Brownish, eh?
If you guys have time, I can just go get one box real quick.
Ah, after this.
Yeah, just go bring three boxes, we will
Well, enda
Yeah.
check
Enda ule
utulete zetu.
them.
Enda utulete.
ulete
Yeah, leta tuziangalie. Eh.
hizi raya. Mi nitasema I'll be greedy nikisema I need deo. I don't like, yeah.
Yeah, same here. Ziko mingi
I don't see
Because niko nazo.
sana.
But you can nini.
tuko nazo, but we do not say no to gifts, eh.
No,
Okay.
Waja pia tunapatiwa Eid presents hapa.
but sasa akibonga hivyo about walami na nini, nakumbuka there's an episode of Iko Nini, zile tulikuwa tunashoot back in the days.
We do not say no.
Nakumbuka mlami fulani tulishoot mpaka una mwangalia unashindwa, "Ai, hata kama jo tuna understand unafanya projects in the slums, but your feet hazifai kushow hali umetoka." Unakumbuka?
Yeah.
Hey, ali live maybe astonished juu kama ako hivo na it's Na ikuwaga siku moja, ilikuwaga ni every time.
Ilikuwa zile back in the days pale nini?
Yeah.
Pale ilikuwa ni Power 254, eh?
Yeah.
Dem fulani kutoka Italy. Alikuwa na miguu zingine unaziangalia hivi.
Yeah.
Uziangalia alafu uende kudishi utashindwa kudishi. Yeah, because walami uchachisha jo. Uchachishaga sana. I think that's the reason even why wakiendaga Kenyan ghettos, they get a lover and it becomes easier.
They made their match. Found a match.
Because ile uvundo, yes, ile uvundo ija. Because uvundo waga serious jo.
Yeah.
Nakumbuka nikiwa nini, nikiwa stataja ni nani, lazima I have to protect the innocent.
Yeah. Mm.
But nikiwa QFM kulikuwa na madem kadhaa wase wanawezaenda wadu study yao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this one girl who was very voluptuous, si ndio?
Mm-hmm.
Like flat tummy, big bum, whatever.
Mm.
But alikuwa na ekwapa.
Yeah.
Like iko na ekwapa. Na si ile ati ekwapa ati haogangi, ye uoga but ajui dio ni nini. Nacheki.
Yes.
So unajua ukishafika ile age jo, hii alikuwa na ekwapa.
Yeah.
Alikuwa anatokea huko like ekwapa. Alafu akienda hivi akiwa mbali unacheki chiki chiki uko like sasa unajua unaanza kufikiria pia huko chini kuna erasa ehaga.
Chiki chiki chiki. Ah. Uko era sana. Era. Erasa is hostile, you guy.
Ay, ay, ay. Ay, ay.
Oh, Jesus.
So Zakbal alete sample, oh,
Yeah. Oh, ni degree.
Degree.
alete sample ya two boxes, ameleta one box.
Okay. So your degree kona ngapi? Because you know I have nephews, man.
Ziko 5.
So is it kishachukua, you can throw something for the two dudes, eh?
Iko na 5. Yeah. There's supposed to be 5 in there.
Okay.
Yeah.
So iko na degree.
Oh, uko na degree. Okay.
So ni
Unajua sasa.
So maybe Indo, maybe Raya hazinyiti rada what Dio is, man.
degree of scent.
This is what you use after you take a shower.
Yeah.
It has nothing. Does not mean that if you use this unataka
Yeah.
Mm.
kudinywa kwa haga. It just means you want to
Robo.
Yeah.
Enda uoge.
Wacha tu.
acha mchezo.
Degree 72.
Yeah. 72 hours.
72.
Yeah.
But then
So
Although hazikuangi accurate,
kuna
take it.
like hizi ndio zote.
but ile Old Spice wa true, eh?
Zak chekini jo. Yeah. Sa mnaona ule mlisema kuwa unaona ndio nataka kwenda wanataka kudinywa. Unaona mimi nani?
Acha nione. Mi unajua.
Cheki.
Uoni mpaka Mwafa ana match nayo dress code, eh?
Yeah. Yeah, Robo.
Shika Mwafa.
Unajua mimi niko aje?
Eh?
Nanuka jasho,
Sasa udinywa.
sitaki kudinywa, nanuka jasho. Nafanya nanuka jasho.
Eh.
Yeah.
So yeah, you know.
Yeah. So this is nini, but I think nini.
This smells nice.
So Robo, when unajulikanaga for advising them young them, unaweza ambia juu ya scent, like because I think you've ira meet more prominent people kutushinda. Alafu apart from that pia kitu moja is zako nakumbuka jo iraya yetu jo inaitwa Big L. Big L alikuwa anasemaga nini? Wacha nitafute ile lyric jo. Ilikuwa gani? MCs are live but a mad liver. Ayo, my rhymes are more funky than an African cab driver.
Ala.
Mm.
Why do you think they say that? Because when Africans huendaga hizi countries, kuna before ujue hiyo face ya kujua juu ya dio waga uko funky, unacheki. Nani alinitoleaga? Tulikuwa hapa na Kapelo, Steph Capella. Alafu nakumbuka akisema hiyo shit that vile alishiaga jo bado wako amenyita rada jo. So alienda kwanza tina hoodie jo. Alikuwa anachachisha. Eventually he ended up knowing.
Mm.
Si ati mtu anatry kukudinya jo, but usinukie watu.
Mm. Hey, shout out.
Yes, there's a reason people take showers. Ingekuwa kutake shower inamaanisha watu wanataka kudinyana, we'd all be funky jo.
Mm.
Tungekuwa pale jo ama heterosexual homo sapien. Sipigage sawa sawa ni nini?
Yeah.
Wacheki, ingekuwa like you have to be, but when you enter a room and there's a foul smell, no one wants you around.
Yeah.
Everyone wants you. That's why otherwise perfumes hazingekuwa zina exist. Because now, apart from no scent, people are like, what if there was a good scent? And then now that was became yeah.
Mm. A good scent that sticks.
Like nani alikuwa niambia yo tengeneza perfumes, because I think I need to look for him. That dude, what's his name? Chris Darling. Yeah, unajua I was surprised. I was like, damn, aliniambia yo unda perfumes.
Mm.
Oh.
Yeah, alafu unajua ile like dude ikifika tu pahali, kunajua kuna ile scent unuka do.
Mm.
Nani tena unuka do? Tulikuwa na hii raya Winnie Odinga, unakumbuka?
Mm. Yeah.
Winnie alitupita hivi, tuko like shit, smells like money, because there is normal perfume and there is
Yeah.
Then there's perfume.
perfume ya do.
Mm.
Winnie alitupitaga juu tuko zile za damn, niko notice, oh shit, makes sense.
Mm.
Ni zile niko sure ni zile za 40K
Mm.
But it makes sense.
hizo za yeah.
Makes sense. Makes sense.
Yeah, so Robo, hizi marooms umeenda, if you had a bad scent as an African, first of all as an African,
Yeah?
Hizo room ukienda jo hakunaga bad scent. Huko jo lazima Hakuna no room for bad scent.
There's no room for say.
Yeah.
Huko kila mtu unajua unaamka asubuhi, unajua mahali unaenda. Pia watu waga highly judgmental ya watu. Na watu tafuta, especially if you are black, unatafuta every excuse ya kukuweka kando.
Yes.
Same thing na any room ukienda, tuseme kwa huku Kenya, watu wakijua Wakenya wana tabia ya kuuliza mtu maybe chuo ulisoma primo ndo akujaji. Unaona, so hauko group of schools ama mali ulikuwa umetoka mtaa So umesikia accent. Umetoka mtaa already ushaanza kujajiwa. So juu umetoka mtaa wataanza kuweka kwanza wewe ni mchafu, kuangalie unanuka, kuangalie every single thing, kilami yako. So whatever sufanyia na huku ndio ukienda hizo room zingine mali kuna saa an international audience, ndio pia we kama black person unafanyiwa. So lazima upige zote, everything wanaangalia yako lazima ikuwe proper. Unaona, just so that at least waku accept. Unaona, but once umeenda pale, maybe mi kitu mu get away nayo, but Kenya ndo watu iangalia sana. Ukiwa majuu hata iwe na mawapi ni hair, nywele, ile nywele hivo, ndevu. Kenya tu ndo watu wagana issue nayo.
Yes.
Mbona nywele yako iko hivyo? Naambia napenda nywele yangu ikiwa hivyo, unaona, na it works for me. But Kenya watu penda mtu akue clean shaven. Wacha tu ya zak. So unacheki place mob, especially Kenya. Kenya ndo na sako, si sako zote, sako certain circles. Ukikuna pata tu ma clean shaven nini.
Okay.
So akiona umetokea na nywele hizi design zetu, already waanza kuweka kwa box fulani nikaa. But unashindwa so ni nini? We kwanza kwa muangalia, lazima upuze tutaki. Namba wewe ulienda clean shaven una shave. Chap chap. Umemaliza. Mi nywele yangu lazima ni shampoo, ni condition every single day. Unajua fikiriga tu ni nywele tu kubwa juu maintenance hata ndevu. Bro, hizo ni job.
Ndevu ni
Wajua lazima u take time nayo.
See, at this rate, Robo, kwani wewe udinya mara ngapi? Uko na shampoo nywele tu.
Kwani mi yangu
Mwafu kuna ile kit nilikuwaga nayo.
Zi, si, saizi tunajua personal hygiene ukijua kudinyo.
Mi ukienda ukikam, mi na hizo vitu zote. Hata saa zile ushampoo na condition, so unatumia shower gel. So shower gel ni ile pia unaosha nayo.
Yes.
Lazima uclean kila kitu almost a strand at a time. Ndikuwepo. Cause ukienda huko mtu atatafuta kitu ya kutoa, no timing. Akikam, ndevu zako ziko true, zimechanuliwa, nywele vile iko, we call it kinky hair. Iko hivyo by design. Na saa zingine unaweza imold, si kuna ile brush, ile brush, ile sponge.
Kale ka, ama sponge.
You can mold it asubuhi, the evil. You look good, you feel good, you smell right, una tick all boxes. So mali wakikam shughuli yako, job yako unapiga poa, wanashindwa mahali pa kuletea noma ama pa kuelbow out. Then wanaruka back to zile basics za Kenya. So ukienda majuu, wewe ni hiyo mob yote pia mnawekwa kwa hiyo, wanaangalia kwanza nyinyi ni Africans. Na Africans mmetoka wapi? Kwa bush.
Yeah.
So Africans mmetoka kwa bush, bush unuka poa. Wanasema bush ina stink. And so lazima uonyeshe contrary to that. So ukienda tu hivyo na uonyeshe pia una stink, itakuwa you see Africans stinking.
You fit the stereotype.
Yes.
Una fit your stereotype 100%.
Because nakumbuka that when I nini niki after high school, just now my hair wasn't that long, but it grew tukiwa pale GR. So nikaanza kuiweka vile unasema kinky kinky kinky. And nikaona, this is a good space. Nakumbuka hata ni Linda akiambia Angel, have you seen this boy's hair? But now on the other side nikipanda mat niende home, I'm not doing anything serious. Because nakumbuka even years later, like 8 years later, napata na boy tulikuwa tunachop naye. Kaniambia, hey, bado hujapata kazi serious juu ya nywele?
Oh.
Mwangalia hivyo niko like, not trying to brag, but ungejua zile ofisi nimeingia na hii nywele sijaiulizwa kwa hizo ofisi, unaniulizia kwa streets. So kuna kuanga na hiyo perspective, like I think it's a colonialism mentality. Because now unajua mtu akikushika alafu akunyoa change your identity.
Anything you say will be able to represent whatever the master says. That's why unaonanga even most of these the guys who are abducted wakirudi, you'll notice what most of their hair were down.
Yes.
Ni kama you humble yourself before me. Whatever unakuanga huko, if you are trying to represent yourself before me, you'll be according to how I want you to look.
Yes.
So hii ingine inakuwa inakaa rebo na nini, and I kind of liked it, eh. Ni vile tu alopecia ilianza ka hairline.
Ah, okay.
Unaona, yeah, yeah.
But now my beards have kits. Kuna conditioner, kuna shampoo. So nakumbuka, kila kuna two scissors.
Tulipatiwaga kit ya nini hicho? Tulipatiwaga kit ya ndevu, eh? Funny enough, I think Robo nafaa kupatia hiyo kit 'cause sikuwa itumia. Unaangalia dem, kuna dem fulani alitupatiaga kit kama hiyo.
Yes, kit.
So,
Ilikuwa
Yeah, imeandikwa tu.
cheza tu kama Zack. Zack, enda tu utatupata hapa.
Iko na brush, iko na
Enda tu
ndakuwa hiyo kit 'cause mi vile
conditioner.
utatupata hapa.
Yeah.
nilipewa, 'cause mi hupendaga nikienda muenda chini kabisa, sininigi, I don't, unajua hii, 'cause nilikuwa nataka hizi raya za sijui unakaa chini unaishi whatever. So mwaga tu na niliget nikaiseti pahali, nikasema that I'd want nini, 'cause I don't see myself being able to take care of you whatever. But I think what we are trying to say to, especially to young people,
Takes.
Yeah.
young men, is personal hygiene is very important, and it does not mean that you're gay. It just means that you can enter any room and you won't be offensive.
Yeah, very true.
There's a reason why it's called a foul smell. Foul.
Unacheza foul.
Unacheza foul jo. Unaingia pahali unanuka, watu wanashindwa jo ni aje, tuvunje dirisha, tuwashe AC, tufanye nini. But hii story yote, tukimalizia hii story yote jo, hey, kitu moja ilinibamba jo ni I was having a Demon Dash moment, man. Yeah, unajua afu Demon Dash unajua nini? Ukichukua the first two letters, Demon Dash is Diddy. Yeah, damn jo, because
Damn, eh?
Yes.
Another D, eh?
kulikuwa na some Demon Dash moments pale zile unashindwa jo, like what's happening, man?
The X. X-rated.
Like unajua, yeah man, like
Yeah, true, true. Lakini Mwafa, kabla tumalizie, kuna two pointers tu, especially now tukiangalia, unajua 'cause tuko na watu tofauti watch Iko Nini from different social backgrounds.
Yes.
So kuna ile issue watu wanao probably ukitoka kwa mtaa, mali unafikiria ukiwa neat, ukiwa tidy, ukismell good, unafikiria unaona ni kaa ni
It's enough.
Ni ku sell out. Yeah.
ubabi ama we ni sell out ama ni ugaligali.
Oh, okay.
Hapana, ni utiaji and all that.
Utiaji. Let's just say utiaji on some level.
Na hizo ni vitu tulikuwa tunaambiwa. Si mpaka tulikuwaga funny enough mtaa tulikuwaga watu walikuwaga very neat, very tidy. Hata kama tulikuwa tunaishi kwa hood, kwa Tusimba, kumbuka boy wangu Obra, Otiato, Olu.
Yes. Yeah.
Yaani watu walikuwa mpaka kuna time nakumbuka nikiweka cleanliness awards.
Yeah.
Watu wa saa mpaka walikuwa wanaenjoyanaga ati kabla mtu anike nguo kwa kamba, kuna brush ya kusugua hiyo ile steel wire ya kusugua kamba,
Yeah.
Yeah.
Damn.
kitamba ya kusugua.
Hamjawahi fanya hizo?
Wamefanya hivyo?
Hamjafanya?
Brother,
Oh, Mwafa
Hujafanya hivyo?
Zi
mwapo
aoshangi nguo.
mi nilisema
mimi nakwambia,
Ajioshangi nguo.
hivi. Zino just try kudinywa.
mimi nakwambia hiyo kompe ilikuwa ni noma.
Like,
Mi
yeah.
Nakumbuka kuna nani Obra. Obra alikuwa na sabuni ya kuosha sabuni.
osha hiyo.
Ana sabuni ya kuosha hiyo sabuni ingine.
Yeah.
So kuna ile sabuni yako ya kuoga, lakini bado uchukue sabuni ingine uoshe hiyo.
Unaosha geisha na kipande.
Unaosha
Hiyo kuosha kamba, hiyo
Yeah.
kuna
Hiyo kama like
nimefanya.
Atola.
Yeah.
Kwa sababu hutaki nguo yako itoke hapo
lazima.
Kuna Atola.
na anything.
Atola boy wangu sana Atola sumu. Atola alikuwaga
Nani Jared?
akikamgrao yuko na koloni ya kukamcheza ball. Polo sport. Yuko alikuwa sport. So kila mahali ukienda watu walikuwa wasafi.
Oh.
So naambia watu hiyo cleanliness in fact inakupatia in fact kama unatoka hizo community zile si tumegrow, unafaa because of lack of
Confidence. Yeah.
Yeah.
unafaa take advantage ya iko very neat. Ilikuwa ukikam kwa extension yangu, si unakumbuka Mwafu ziwa, ilikuwa very tidy, small ya mabati, very very neat, bed imespreadiwa vizuri,
Yeah.
Mandenga hapo chini ya mattress.
kila kitu, mandenga ziko chini ya kiti, zimepolishiwa ndenga, ziko ready for work,
Physical zimepolishiwa.
Yeah, yeah.
kioo imepolishiwa. So mtu akiwa nje au mtu akiingia na kwa shocked, hey, huku kwani kukoaje?
Alafu I think vile umesema hivyo, because tukigo like an extra level, msemaga maturity Ama growing up, especially as a man, is realizing that even kitu kaa perfume, you don't put it for others, you put it for yourself.
Yeah.
For yourself.
That's why utapataga siku unaenda kuchill kejani the whole day na umechapa kila kitu uko umechapa dio, alafu namoniaje, acha nichape two sprays kadhaa just to smell nice for yourself, because it's not about other people.
Just to smell.
Foul smell is what affects other people. That's for other people.
Other people.
That's why ni time umeamua tu na ni kuchafua jo, unaingia pahali jo, nimekuja kukanukisha jo.
Na going kumbe
After kuchachisha.
Unakanukisha literally.
unanukisha, unachachisha.
Because if it even if for to advise even now as a young, even some opportunities come vile umejipresent.
Yeah.
Let's use the Bible.
Yeah.
Cleanliness is second to godliness. But godliness haikuangi ati ni msee. Because pale unajua unaweza enda kuwa msafi ama mchafu. You can be closer to God at any time.
Yeah. Yeah.
But godliness is the favor that people show towards you. Kwa tu hapo uko like, what do I choose? Like, msee anakaa tukienda na yeye hata choma. And some things you learn on the way, but the way you present yourself, even that's the perception that you get.
Event ya Octo ilikuwa when? Let's start with that. How far was he?
Which one?
Was it 2 years?
There are two events. Ile
Or 2 years?
Ile tulienda
tulienda Ubabini huko.
Ile tulienda na wewe?
huko. Hiyo time Winnie alikuwa.
That was 3 years ago. 3 years ago.
Oh.
How do we still remember that Winnie was smelling nice?
No, that was
Either two, at least 2 or 1.5 years ago.
1.5 years.
Because, yes.
Ile tulienda pale Muthaiga na Zack pia. Yeah.
Hiyo, we still remember Winnie. Na vile Winnie alikuwa na smell.
Yes.
Why? And we've met some nasty smelling chicks, eh? Ajuli unapita na dem kwa like, hey, unacheki, and that shows you how much scent plays such a big role that especially kwa dudes in if you're starting a new business and you're pitching to people, you need to make sure you don't have a foul smell. Try kumagine, because sasa hizi kuna maboi wangapi wametoka maybe JKUAT. Boy ametoka JKUAT, they have like the best idea for an app, si ndio? Kumbuka hata vile nani ule boy anaitwa Ayugi alikuja hapa. Ayugi, boy wa nini anaitwa eCitizen. Aliniambia nimforwardiage, wasokiwa na ideas na mforwardia. Try kumagine umepata chance ya kumeet Ayugi. Alafu akwambia Amina Hari, why don't you kuja ingia kwa Maybach, let's talk about it. Uingie jo kwa Maybach ukinuka shonde jo. Why? Because unafikiria ati anatry kukudinyi.
Kumbe mwaf.
Unacheki?
Kumbe e-Citizen ni eko hapa city.
Yeah, equap. Ni e-citizens means equal.
Iko hapa.
Iko hapa.
Yeah, you don't do that.
Alafu kuna tu amesema about cleanliness is next
You don't do that, man.
To godliness, yes.
to godliness. Unaona ukikamata in all religion, dini I think zote apart, kuna ile nani, ule dem Gurulena alituambia kuna wale kuna sect moja ya Hindus, kuna kitu kishafanya hata ufai kuoga kitu kaa hiyo, unakumbuka? But unaona ukikam in most religions, hiyo cleanliness, kusmell good, unaona in Eid si ndio hii Eid ul Adha, ngoja utaona ukitembea utapata in Muslims, unakuwa urged hata kabla uende prayers lazima uoge, ukuaje, alafu lazima ujispray, unuke vizuri. Ni kitu lazima you smell nice.
Yes.
So ni kitu iko na si lazima you go for the expensive. Hapo ndo watu ukosea.
Yeah.
Si tulianza na mapump spray tu za
Yes.
You are very brutal.
Brute. We were brutal.
You are very brutal.
we were very brutal, eh.
Ajamdoza kana brute, alafu na notice, no, this is not it.
Brute, Pole pole ukipanda,
Then you graduate to arts.
Unaenda axe. Yeah.
Ndio hiyo.
Ah.
Alafu zile za Nivea.
Yeah.
Nivea.
Nivea.
Nivea,
Fa.
Pole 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 tu.
Fa,
Yes.
Alafu moja unaweza chukua ni kulast a long time.
Yeah.
Si ati unaoga, no, spray tu kidogo.
yes.
Bora tu you smell good. Then kuna hiyo issue ya always dress to occasion. Hapo pia uangusha watu.
Yeah.
Una kama mtu wangu Sakaja, kuna time ameenda State House. Mpaka Ruto akaja akamwambia, jamaa, kwani mmegeuza hapa base nini? Mnakaa mmedungaje? Also mali unaenda ukidress for that event, itakusaidia sana.
'Cause kuna vile umesema hivyo, nataka iza no train of thought yako. Zile maviatu kuna kuwaga na mabootleg hapa Nairobi. Hizi maviatu waga ziko na sole kama ya white alafu maybe black. Zinaitagwa nini?
Hizo zinakaanga ni kama
Hizo ni gani?
Ziko na jina fulani.
Which ones?
nini za
They have a certain name.
sai zinakaa nini zinakaa back to school, si ndio?
Yes.
Ni mob.
Ati?
But zinakuwaga Yes, nakaka Clarks but si Clarks.
Zikakaa Clarks.
So they are like sneakers.
Sana sana unapata yes.
So unaweza pata ni black juu, alafu sole ni ya white.
Alafu sole ni white.
Yeah. So unapata gara ya mob, hii black ya juu iko vizuri, but hii sole ya white imeturn nika imekanyaga matope every day.
Imetonika kwa brown.
Oh.
And you enter rooms with that. So ile kitu tunasema young men, because we are talking to young men, yes? When you enter a room, the first thing people will notice is your scent. The second thing they look at is your shoes.
Yes.
So unaweza kuona go through the hardest struggle ever. Niko naambia hizi raya hivyo, especially if you're looking for a job, make sure uko na brush na kiwi kwa nini. So kama unaenda place ya official, so that ukifika the place you're going to, unatafuta place una brush viatu, alafu una make sure ukiingia kwa room unakaa. You have to ni play the part to be the part, ama kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah, man.
But if you enter there and I look at your shoe, unajua vile raia itakuwa, unajua hata unajua mimi na hustle, mimi nimetoka ghetto, unajua mimi na hustle, unajua ghetto we never give up. People don't give a fuck. Like people are going through their own shit.
They don't.
The last thing that someone needs ni raia imeamka asubuhi iko what a beautiful day. Alafu kwanza hata I think the minute unafaa kujua I fucked up, niseme uingie kwa room alafu upate una interview with a metrosexual. Unajua kama metrosexual?
Yeah.
Zile raia hata kama ni perfume inatandikaga the whole room inanuka perfume yake.
Famu yake, eh.
Alafu sasa huko na uvundo. Hey, zikiclash tu hivi, jua opportunity ime fly through the window. Because that means that's someone who loves scents. And the minute they smell you, like nah man.
Ni kama
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Unaona tu boy alikuwa hapa huyo, hizo noma hizo vitu wapenia watu.
Although saizi hata tumonge juu yake.
True. Nasema kuna time unaweza enda, maybe unaenda interview. Una kama hiyo strategy hiyo ya kupanguza viatu na nini. Zote suzi hata mimi huzifanya to date.
Yes.
Kuna time maybe unaenda umeingia kwa dinga kama tope kidogo nini.
Yeah.
So ukienda, that's why unaambiwa always be early mali unaenda.
Yeah.
So ukifika uingi meeting direct, unaenda kwa loo. Unaenda kwa loo, una freshen up.
Na freshen up.
Hapo ndo unapanguza njumu, hapo ndo unanawa, ukishapanguza njumu sojua tumkono, una clean up.
Yeah.
Tuto toko fit.
Na saa zingine unaona umevaa maybe suti na jua ni kali. Unaenda, kuna tu strategy mtu uende unatoa, unapigwa na hewa, una kiasi, unaosha uso, una nini, unajiprop up tu, alafu unarudi.
Kiasi. Juni bidii yako, eh?
Unaanza, juu ni bidii yako. Alafu unaenda unaanza tena.
Because what happens, unaweza ingia kwa interview, maybe it's maybe traffic na maybe mnaenda 10th floor, lift unapata zote
Yeah.
Yeah.
ziko busy. Yeah, maybe a few minutes to lunchtime ama it's lunchtime ama break time. By the time sasa unafika 10th floor, you're all sweaty.
Sweat, yeah.
Alafu kuwa all sweaty, you're panicking na nini, alafu pia ushaanza kujishuku, what's my, so pia ina kudisarrange nini zote.
And we're not saying ati pia sisi ati tuko perfect, hatujai kanukisha.
But you're not perfect. But
That's why tunajua.
Ndio tushai kanukisha, ndio
ile time,
That's why we are teaching you.
tunajua.
hii time Arsenal inapika, mlikuwa mnapewa nini, trophy.
Yeah.
So ulikuwa umepeleka, kulikuwa na birthday fulani hapo ya farm na nini, so kulikuwa ni it's a restaurant in a park, ni place inaitwa Tuscany. But sijui kama nini, as in ilikuwa competition ya the best colognes. Raya zote zilikuwa napita hivi ni enyewe Arsenal dudes. Juu jana nyinyi ndio mlikuwa joint zote. On the day we are shooting this, jana yake. I think watu walikuwa wamekaa mkubishana juu. Unaona, hii ni gani, hii ni gani, hii ni gani, hii ni gani.
Hii ni gani? Walikuwa wamezitoa.
Yeah.
Bana, niko like okay.
Hiyo win hiyo.
Eh?
So basically vile Zaka amesema, the hii si lecture, and take it from me.
Yeah. Yeah.
These are things that will help you excel in
We come from tumepitia
Si tumetoka huko, that's
life.
from hizo hizo background.
why we know.
Just hizo vitu kidogo kidogo tu. Dress, unaenda interview, dunga ki interview.
Yes.
Ukiitwa State House, usiende huko ni umeenda base. Enda huko kume dress appropriately for State House. Anyway unaenda na si ayuagi hata kama uko una hustle unatafuta tafuta job, enda Kikosh, tafuta trouser moja official, tafuta shati, especially ukipata shati a light color blue, tafuta tie moja, ziekage tu kwa hao. Wewe sasa unaenda una iron, unazitoa na njumu official, pair moja itakuokolea. Kuliko kuna interview si tunaweza get away with a lot. Kuna mali tukienda sahii, ni wewe wanakutaka, unaona?
Yes.
So anything else does not matter. But pia sisi we know that there are certain places and spaces lazima uvae in a certain way. Kama kuna mali unaenda ni unasikia ni class A business suit, hiyo ni class A.
Yes.
Hakuna suti broken hapo.
Hakuna broken.
Hapo belt, kila kitu ni expensive. Yo, because uko na hata kama ni pair moja for that. Kuna mali utaenda ni suti sikai. Kuna hivyo hivyo hivyo, kuna mali utaenda unaweza vaa broken na inakubalika. Kuna mali tu as long as umeputwa na blazer, unakaa neat, tidy, that's it. So utegemea mali mtu.
Yeah.
Kuna mali uta need kuenda tu umedunga kaa sisi hivi and you fit perfectly ndani. But una kitu sure, kitu moja mufurahia mamtaa, ukienda hizi mtaa zetu Shauri, Kije, Ziwa, Kariakoo, Ololo, Pango, Jeri, Eastlando yote, watu waga ni wasafi.
Jerry.
I think ni pia juu ya Gikomba hiyo market. So watu hupendaga hiyo culture ya vitu latest, kuosha, watu ni wasafi. Alafu pia kuna kitu hiyo watu wa mogoka pia. Unamta kisha asubuhi kisha ng'ara saa 8 umeiweka hapo, wewe ni mclean, hutaki blunder. Kuna culture cleanliness, neatness waga sana na watu wa mtaa. That is something that hakuna mtu ataindanganya ama atatake away from
But yeah, hiyo mogoka
Yeah.
watu wa mtaa.
ni ironic.
Yeah.
Nimesafisha alafu jichafu.
Hiyo aga hivyo. 'Cause yeah.
Na si ati mkule mugoka, mi sikulagi goka jo.
Kuna Robo vile umebonga juu ya hiyo nini, kuvaa tai na vile some of us can get away with it. Na kwa ile after ungeenda mtoto alienda show ya Nyashinski, you always remember the rhymes that stood out, eh? So hii ninja waga na ile line ya naamkanga sana jisikia na navaa tai kana jisikia.
Nilisikia.
Sio.
Unajua hiyo, like, so kuna hiyo level, you can reach that level, but before you reach that level you have to play by the rules. But even when you reach your level ya say scent, hawezi sikia naoga kana jisikia, itakuwa like, oh damn. Because wanaweza kuwa wamekam kunegotiate na mseka huyo, wana plan kumpatia 10 million, akamkaa nuka 200K wa offer.
Si hata hiyo sema sijui nini kama ile cologne ya Versace.
Yeah, nilikuwa nashika na ile cologne ya Versace.
Yeah.
So there is that.
Ile na Versace gani hiyo jamaa?
Lazima ikuwe ni Eros.
Eros.
Eros I think ndio kila mtu aga nayo jo.
Si kila mtu anayo, mwafio kitu ni expensive. Si kila mtu anayo.
Suko nayo? Na pia mimi niko nayo.
Oh,
So kila mtu iko nayo.
alafu unajua ukitaka kujua scent yako iko true. Enda tu mahali utakuna shindwa. Unakuwa all the time you're being sent somewhere. You're being sent. Kumbe wanakutoa hapo.
Ati do wewe ni Ero.
Yeah.
Ero.
You have a foul smell. But so yeah, mi jo niliambiwa nataka kudinyana jo. That's why nataka watu waoge.
Hii yote imetoka after wewe kunukisha.
Kunukisha.
Damn.
Which also brings me to something I remembered the other day.
After nini jo.
Kwa nini yangu sasa hiyo kabineti yangu mahali nimeweka vitu za dawa,
Au maburungo zako.
Maburungu.
maburungo zangu. So some time back, maybe like 4 months ago, sister yangu alikuwa nilikuwa na some pain. Sister yangu akanipatia hizi vitu za kujipaka za kurelieve pain. But hakuni, mi nilikuwa nafikiri moja peke yake ndio ya pain. But walikuwa wameweka mbili. So juzi nikapata hiyo ya pili. Nikigo through my things nikapata hiyo ya pili. But vile ilikuwa imeandikwa jina yake na description na vitu zote zikanifanya nifikirie, what is going on over here? What is sister yangu alikuwa anafikiri nini?
Yeah.
Bro.
So nataka niwapatie hii picha, muangalie hii product iko hapa.
Brother, Mwaf, kabla tufikie, are you
Soma tu jina.
Huh?
thinking what I'm thinking?
Soma hiyo jina, alafu some description.
Yeah, pain. Is it?
Alafu some
Hiyo ya pill.
Are you thinking what I'm thinking?
Mi sijui. Eh?
See,
Umeona?
Okay.
Haya, patia robo. Hiyo ya green, hiyo.
Okay.
Eh.
This one that I've zoomed, eh?
Oh, oh, at least color inatutoa time, see
Yeah, the one that you've zoomed. Yeah.
Yeah.
what
Okay.
Yeah, soma hiyo na description yake tu yote.
Oh, Benge. Oh.
Alafu it's what? Anal what?
Analgesic.
Oh.
Mpaka ni tropical yasmin
Damn.
Tropical.
scent.
Yeah.
Tropical yasmin scent.
So
What's that?
Yeah.
Bro,
hey,
So, Zach, try to imagine umeoga, you're fresh and clean.
Analgesic, man.
I'm so fresh and so fresh and so clean, clean. Najua kama outcast.
Yeah.
Yeah? Alafu literally uingie kwa kati ya hizi dudes zina nini hijo aziogangi jo. Alafu ibidi you need to use the Benge.
Binge.
Kumaliza?
It's a binge.
Yeah. Kumaliza the pain. Ah, you guy.
Yeah.
Alafu iandika hiyo analgesic.
Anal
Analgesic, man.
hiyo ndio ilinishtua kabisa hiyo.
Is that
Alafu it's not just analgesic, it's cream.
Yeah.
cream, Joe?
Hey!
Jasmine.
Tropical.
Kuna kitu moja mmesahau. Maximum strength.
Maximum strength.
Ay, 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 ay.
Niliona hiyo shit. I had to do my Googles very fast.
So
Yeah.
what tumia hii kusale una nini? Uko nyongisto.
No.
Yes, tuliona story za.
Tukianza na hizo.
Yeah.
Asi lazima tujue kama
But nilifind out ni burungo ina nini sana. Because nimekuwa na hizi joint pains za vidole for some time.
Yeah.
Juzi nikasema fuck it. So wacha niende nitafute hiyo.
Benge.
Unajua
So nilikuwa natafuta hiyo ingine, najua sister yangu alikuwa amenipea. Ni kaa zile zilikuwa zinaitwaje zamani? Hizi za pain, vitu kaa hizo.
Vicks.
Mimi nilikuwa nafikiri ni kaa hiyo.
Yeah. Rope.
Kaluma.
Ilikuwa ni rope.
Kuna the famous Kaluma.
Bas. But saa hii ni hizi za majuu. So nikitafuta ndio nikapata hii. Nikashindwa kwani sister yangu alifikiri mimi ni mwanachama ni?
Hapana. Si anajua alafu
Analgesic.
Analgesic.
anataka usisafe.
but one thing for sure, sisi wako unajua you've been using your fingers so much, eh?
Yeah.
Yaani mpaka umeshinda mwa fingers zako already zinauma juu ya nyongisu, eh?
Yeah.
Unajua kwa nini za kumebonga about nini naanza kucheka?
Yeah.
It's totally unrelated, eh?
Yeah.
But also related to fingers.
Mm.
Kuna topic tulikuwa tuna have like, zile siku za kuondoana.
Mm.
Ile time na meet mse mko compatible na yeye, mnaondoana like crazy and you don't end up in life together.
Mm.
So kuna mtu aliniambia ati aliachana na dem because every time ati walikuwa wanaondoana.
Mm.
Ati sasa after mechi dem alikuwa na end up na crooked fingers.
Mm.
Mpaka sasa yeye kazi yake ilikuwaga kuzimassage all the time, kuzirudisha back to normal. Ati alikuwanga anakaa hivi.
Hey, yo dude, kwani ilikuwa ina deliver what to your danger?
I promise you.
Hiyo ni electricity hijo.
I promise you.
Yeah.
Hiyo ni Ian.
Yeah.
Hiyo ni the legend. Kwani jina the legend ilitokea wapi? Hizo
Yeah, damn.
Ati
mnakumbuka hizo kesi?
anakuwa stuck kwa hiyo position.
Alikuwa anakaa kazi yake.
Jeki, Shaolin Master.
Yaani alikuwa anakaa hivi. Hadi sasa kazi yake ilikuwa kuchukua hizi nini
Eh.
Kaluma.
za kuzia line back.
Najua kitu mbaya na hiyo ni nini?
Ah man, that was
Try kuimagine ko dem ali move on, alafu akaolewa na raya fana iko nini tu. Hizo bado hiyo ufanyanga hizo. So rai nilikuwa nafikiria ni mimi, kumbe ni tai chi.
let Tai Chi.
Yeah.
Hiyo siku inakaa.
So vile umefanya hivi imenikumbusha story.
Hiyo lazima ilikuwa ni the legend. Juu nakumbuka hizo kesi nikizisikia nilikuwa na overhear yeye na chief na ule boyo mwingine.
Na chief. Mm.
Kuna overhear hapo, yana nambo take it easy, eh.
Mm.
Kumbe unikucha ulikuwa alala.
Yeah, jo, nashindwa jo, una turn a girl into a Shaolin master, man.
So Mwaf, talking about hygiene, eh? Hygiene hiyo juon wo claim ga kunyongitsu iko na 90% of boys. So hygiene ya kunyongitsu ni gani?
Gani hiyo?
Yes, una make sure your hands are clean.
Cause hatutaki kuanza kuwasalimu. That's why unaona mua gotea gotea.
Hiyo.
Like, take it. Mugote ase, because hata watu need kunyonga.
Eh.
The fact that pia umeshika nini ukishake ukinini, that's why we wash our hands and we avoid
Mm. Yeah.
Plus, kuna hizi za mtaa, kuna boy aliniambia yeye hasalimiangi watu married asubuhi na
shaking hands with people.
Mm.
mkono na single boys ndio hawasalimiangi jioni.
Yeah, ilituambiaga story.
Kwa sasa single boys wanasinikisha nani madem kwao jioni. Wewe umeamkia. Cause imekuwa tu hapo. So wewe wakati
Hiyo ni raha inaishi. Hiyo raha inaishi sijui aje jo.
Na some 60% is true. Yeah, unapata wale watu wanaondoana nini.
Anyway.
6-5.
Lakini unajua at least asubuhi unatoka umeshawa, you all clean and giddy up.
Yes, ndio unashindwa, si unaondoana, unashawa ndio unatoka.
Nasema hizi za.
Lakini ya kunyonga ndo bado unajua unaweza kunaingia studio kumbe mwafa unasikia sasa ametoka kunyonga, alafu anakusalimia yeye hi.
Guys. So talking of kuondoana,
Ikifika hapo ni serious, eh.
kulikuwa na hii story.
Yes.
MP's escapade at hotel turns tragic. Ikakuwa what was meant to be a moment of enjoyment and relaxation at a top city hotel for an MP turned out as a medical scare for the lawmaker. Ikakuwa the private escapade reportedly took an unexpected turn for the lawmaker as he found himself in distress after allegedly overdosing on a popular drug as he was waiting for the arrival of his guest. The female companion is reported to have delayed a move that made the drugs the MP had taken to take a toll on him. The MP reportedly became unresponsive, triggering panic among aides who are said to have rushed him to a nearby high-end hospital for emergency treatment where he was stabilized. So hii raha iko inangoja dem, alafu ile dem ana delay jo. Sijui Zach, I think tubonga jo skit. Nakule skit ya Terence.
Yo, shiti. Ni Terence.
Cheki jo. Nakamezaga jo. Terence alipigaga skit ka hiyo inakuwaga funny. So inakuwaga umefika wapi? The more time inaenda, the more kana sweat jo.
Kabuda kamefika mapema.
Hapo unajua saa hizi shida ni nini? Vile kumekuwa na hizi fuel protest. Ukimeza be sure anafika jo. Because of the day we are shooting bado kulikuwa kwanza na kani demu wa mlima afiki.
Nasikia.
Kulikuwa na protest mlima, si ndio?
Yeah.
Kumekuwa na protest jo.
Kuna ni vile got na lift here by nini, by luck. Kasema alhamdulillah.
Yeah.
Nini? Umekameza. Alafu unasikia with all due respect.
Matatu strike inaendelea.
Hapana, hatujakubaliana. Kwa like wewe nishakubaliana na mtu mwingine.
Ay, ay.
Nishameza.
Ah, la, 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 la.
Ubuda ati ilibidi apelekwe. Alafu unajua hiyo kitu inakuwaga ni serious, inakuwaga ati blood ikikuwa hivyo inabidi jo deki idungwe jo, alafu blood suck you out like inatolewa na syringes.
Serious.
Jo. So inatolewaga mingi.
Ni honorable member, what did you do to your member?
Si kitu na mof, si kitu na dungo alafu ya kurelaxisha.
Yes bana, uko pale zi damu tolewa jo.
Ah.
Yeah, if I'm not wrong, damu ivutagwe.
Hapana.
Mi usikiaga hivyo jo. They have to nini the blood out.
I think kuna vile unafanywa maybe shindano ndo system cool down or kitu kaa hiyo.
Yeah, wacha nicheki jo.
Lakini sasa huyo anaweza kuwa ni MP mgani?
But the best nini, sikutafutiwa kahoka constituency.
Hata mimi nilikuwa nafikiri unatafutiwa mtu.
Kahudrat.
That's why hiyo job ukua. CSW ukua.
Yes.
Si unatafutiwa kamoja na kama unashughulikia.
Yeah, wacha nicheki jo.
Unaambiwa umepatiwa job ya CDF.
Wacha nione.
Kujia basari.
Ati unakula, unalipwa na doa CDF.
Yeah.
But hao wanasiasa wetu pia.
Si ni constituency development fund. There's a developing issue
Aja is
The constituency.
in the constituency.
Ah, la, la, la.
okay, wacha tuone jo. Oh. Okay, when an erection lasts for more than 4 hours without sexual stimulation or persists long after stimulation has ended, it is an emergency known as priapism. Sindio? The condition requires urgent medical attention because blood becomes trapped in the penis, depriving the tissue of oxygen. If left untreated, it can lead to permanent erectile dysfunction or tissue damage. Skia jo. Here is what happens and what's typically done at the hospital. So wakishafanya diagnosis, medical treatment, the primary goal ni for your ischemic priapism is to relieve the pressure and get the trapped oxygen depleted blood moving. Doctors typically use a step-by-step approach. First, ni local anesthesia. The medical team will numb the penis using a local anesthetic block so you won't feel pain during the treatment. Step 2, Aspiration, draining the blood. Yeah, a doctor will insert a small needle inside the penis. The goal will be to manually drain the old trapped blood to relieve. Inatolewa jo.
Inatolewaga blood.
Yeah, inatolewa.
Unajua Mwafa anaongea from experience. Mi sikuwa najua anything.
Unajua Mwafa alikuwa garada na side effect.
Sikizeni jo.
Mwafa alikuwa
Mi siwezi cheki. Cheki. Ian.
Yes.
Ngoja usikie hii. Ngoja Ian asikie hii jo. Robo, tulia.
Mwafa anaongea from mimi sijui.
Zi, ndio nashakataa.
Mi I don't know. Mi sijaipitia hiyo.
Si zako ambezi raya zitulie jo.
Okay.
Mi sijaipitia.
Sikizeni, ikikam to mechi, I've had two faces, yes? Normally, I'm Leandro Trossard, but I've also been known to be Mudryk. Do you like that?
Okay. Okay.
Yes. So nishai
And performance
So Mwafu
abuse drug.
enhancing.
ukapelekwa hosi gani?
Nishai zizi sijaifika hiyo level.
Nani hii anaenda
Kitu moja funny na mimi, one thing that I have to give myself credit ni anytime niliwaitumia chochote, sikuwa natumia the whole thing. Hata nikitumia Enzoid. Enzoid ni serious. Nikwambia jo, Enzoid kuna iseti hivi, unasikia heart ina beat tu, alafu macho inakauka. Uko like, hey! Macho ukauka mpaka unaweza kujiambia I need to see the majeje.
Yeah, your eyes.
Hey!
Unasikia? Robo, your eyes become hard.
Unacheza nini? Yeah. Like macho inakuwa. So kuna hiyo, alafu ikikam to nini, the blue pill, eh?
There's,
Skiza, come to the blue pill, ni wanaumaga a third. So like I'll have a full hivi nauma a third.
Ala.
Alafu kitu moja nilinotice nayo, when you still have stamina kama sisi, a third inakula 6 months.
Yes.
Comfortable 6 months, unapata nini ingine uko like, hey, hii kitu si itaumiza, hey, ni ngumu sana. Unapata demi kwa yeye nataka.
Yaani baba anapiga hizo
Ukaje, oh, cheza.
Hard times, eh?
vitu alafu ndo anaenda kunyonga.
Si kunyonga.
Hard times bana.
Kwenda huko. Robo, hiyo ni ile time. Sikiza, hiyo ni ile time ati hard time. Sikia hiyo umbo.
Mimi nakwambia kama Ruto ananisikia, His Excellency William, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, please Kipchirchir, hizo dawa Mwafa anatumia weka VAT hapo.
Keep chill, chill.
Enye hizo zikitoka kwa VAT bado rahisi tanunua tu.
Utatengeneza mabilioni. Ay, ay, ay.
But still, tukigo back to your story, yeah?
Ay, ay.
I think at a certain age, I don't know how old the MP is, but at a certain age, the girl has to get what she has to get. Unachiki hata hizo siku mi nasema nishai experiment na hizi when I was younger. So nikiwa younger kulikuwa na ile pressure ya kama umeangukia more than one girl. Unachiki, like huu umeangukia hii time utapata mwingine later. Unaogopa juu hauna ile psyche ulikuwa nayo before upate hii ya kwanza, hauta perform.
In between schedule.
Hauta perform for the second. So you can try and cheat and be Mudryk. But on a normal day, you get I'm Leandro Trossard. You get what you get.
Ever ready.
Yeah, you get what you get. So nachiki, so saizi we ni MP, umemeza, uko hapo umewekwa kwa stretcher. Umekuja kufanya nini? Unatoa damu sababu nilikuwa najaribu kufurahisha nani?
Plus
Because mlichekenda Obwaka jo. Obwaka si inasemekana
Obwaka ilisemekana
Ay, ay, ay.
ilikuwa the same jo.
pia ni hiyo design cho.
Yeah.
Mi bado niko, mi saa zile naambiaga Mwafa hapa Ianto, kabla unini.
But
Saa zile naambiaga tunapiga zile smoothie zetu.
zile za spinach.
Zile za spinach, zile smoothie za banana dates, Banana dates, alafu unaweka yogurt ama milk kiasi.
Yeah.
Hizo Mwafa nda tu kupop pills.
That's cheki.
P, P, the P E what?
PEDs.
PEDs. PEDs.
Performance enhancing.
Ni za PD.
Yes. Performance enhancing, but that's in the past.
But if you're an honorable member, na dem amekam, she's not going to, akuji ku get satisfied. It's not about the sex.
Yes. Amekuja for monetary.
Because life is already doing that. Yeah. Yeye amekuja for another outcome.
Yeah.
Yeah. So it does, hata mkikama hapo mkado na nini, yeye ataichukua ni kama she'll be happy kuliko raya yake yenye amekaa nayo hapo iko na 7 inches.
Ile inapepeta vizuri kukushinda.
That is not doing. Yeye amekaa hapo, life inampepeta. Yes, anapepetwa vizuri, life inampepeta, ndio maana ako hapo. So if you're an MP and you're listening during proceedings, the finance bill,
Enjoy yourself.
Yeah.
please Please.
Usiji stress na story mingi.
Please, you're already pleasing.
Yes, you don't need to go the extra.
But mi swali nataka kuuliza, hii zake we, so ukipop hizo vitu, then amekwambia anakam.
PDs.
Alafu asikuje.
So akikama pati imesimama ndakiingia tu umemrukia. Si hata si normally mtu demu kam, hata mmechill kwanza, mjue kama kwao nini, amekamaje kwanza, weather iko aje, unajua marination kidogo, story mbili tatu, ndio aki pole pole tu ndo action ya.
Yeah.
Yeah.
But hizi ona popo anataka tu akiingia tu come here, kwa wall na shughuli inaanza.
I think, yeah.
Yeah.
I think for them ni hiyo pia kuna hiyo which becomes useless at the end of the day, cause ni hiyo aibu ya hataki kuonekana akipop. So anataka kuifanya mapema before dem akuje. Ndio dem akikama afikiri, hey, hii ilikuwa tu ni nguvu zake, nguvu za kiume. Kumbe hapana. So hiyo tu ndio shida.
Unajua,
Yeah, because I think
Alafu, Mwaf, hebu tell us from
nasikia.
yeah, from experience ina need, skiza, ina need 30 minutes kuwork in the system.
your vast experience.
Ku work in the system.
So dem akikuja, hii raya inafaa kuwa nikutengenezea drink, alafu inaenda, alafu yuko, yeah, sasa siku yako imekuwa aje? Sasa hivi naangalia, cheki. Imekuwa vizuri. Alafu unapitisha kamkono one kama kameanza kuamka. Uko sawa, sasa si tuende kwa kitanda. Sasa padi bubonza, panda kitanda.
So ikianza kuwork ni ukianza kufanya hivi.
Panda kitanda.
Ukianza kukondoa macho.
Yeah. Hiyo sasa ilikuwa, hiyo ilikuwa Enzoy. Enzoy ilikuwa serious, eh? Sikizeni jo. Enzoy ilikuwa serious mpaka gava iliban jo. Yeah, uko naisoma huko nyuma, unacheki made with ingredients. Sikiza jo. Sijui blah, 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 from India. You wa Hindi. Unajua kwa nini population ya India iko high jo. Enzoy. We jo.
So nikiona CNN niona tu Indians tumekondoa maji.
Yeah, unajua hapo ni like hiyo shit ilikuwa banned, but kitu funny
What the fuck? Niko, what the fuck is going on?
ni I don't think it nini. Sasa ile show tulifanyaga, nakumbuka tukifanya show na Jemo ule mse. Jemo alibongaga pia shei pop. Hiyo shit ilikuwa ni serious.
Kwa hivyo Mofa alikuwa anatumia Enjoy but haenjoy.
Kazi unaenjoy.
Ama what unaenjoy?
Sasa kuna ngoma
Oh.
Enjoy ndio uenjoy.
Na mbona gava ilitoa?
unajua tukibonga hivi, kuna ngoma
Ilitoa juu ilikuwa inafanya heart ina beat jo.
and it's a shame hii ngoma haijaitoka. Kuna ngoma Mwafa alifanya na Microa about the whole whatever you're talking about.
Ilikuwa jo hiyo thing ya enjoy, yeah.
Ya, ilikuwa gani ni kupop na dema jaka.
Joy wa mama joy. Yeah.
So Mwafa anapatiana nini zake za kijaka experience na Microa anapatiana because the song was Joy wa Mama Joy, ulinipatia
Wamjue yeye.
Enjoy.
Enjoy.
enjoy, you can enjoy.
Yeah.
It's a very nice track. So ukibonga tu hivyo.
Yeah. 'Cause kile waga ni ilikuwa it used to work, eh?
Yeah.
Ndio chiketa micro alikuwa naijua. It used to work, but you had to be a hoe to want to use it. Unajua you've always been a gentleman. So kama unajua usha perform asubuhi na 'cause kuna time tulikuwa tuna hoi Nairobi, unapata asubuhi ni huyu, lunchtime ni huyu, alafu usiku ni mwingine. Unajua one of them will be disappointed. So ku make sure that they are all satisfied. Kwa hata kama macho itakuwa ngumu.
Wangetek.
Alafu ukishamaliza, so kitu kwa ina happen pia, hiyo sijaipatia na hii side effect. Kitu kwa ina happen, machikigi normally as a dude vile ukibasta nut unalala. Ukiona haulali. Kwa sababu macho imekauka jo.
Ni super nut.
So uko hapo uko. It's a super nut.
Ati kwa background umeka tu all eyes on you.
Yeah, jo.
I had become a big pop.
Because lazima macho yako ikue.
Umeko.
Yeah. Nika for you to kulala, your eyes need to be like pussy, they need to be wet.
Uliniambia mpaka ulikuwa unaenda kwa tap.
Yeah. Unaenda kwa tap una
Alafu kuna jamaa alikuwa ananiuliza kwa nini Mwafu va glasses. Leo mpate explanation.
yeah, man.
Many years.
It's
Hard times.
yeah.
Hardships.
Yeah.
Hardship.
But still musemaga hizo experiences, I love those experiences because I've never been angry at women.
Hardships. Yes.
Chikiulizima kuzama youth man wa saa hizi jo. Kuna wale wanatembeaga wakiwa angry at women jo, which is not a good thing also.
Yeah. Yeah.
Najua wanatembea wakitreat madem ka enemies. But wacha tumalizie na hii story. Johansen Oduor, mnamjua jo?
Yeah.
Yeah.
The government pathologist. So ilikuwa ni government pathologist Johansen Oduor says he'll continue practicing both law and medicine After his admission to the bar at Milimani Law Courts. Oduor noted that his legal training has deepened his understanding of medico legal matters and given him a more structured approach to decision making in his work as a pathologist. So niko like, what the fuck are you saying? That you need a more structured approach? I'm dead! What structured approach do you need? So mnafeel nini juu ya anaitwa nani?
I think, I don't know.
Johansen?
Maybe anataka kumeet his clients before they get to the table. I don't know. Maybe I may spend too much time now.
Yeah, like
Like, I wish you could tell me more. Because the body inamwambia hivi like, wacha nikupate before.
Yeah.
So maybe ni hivo. I don't know.
Kuzira waga serious jo. Ira unajua Robo sijui kuna kumbuka unajua pia alicheki nani anaitwa Angel, eh?
Angel,
Yeah.
Mm.
ile time.
Ira basically everyone you know ule amededi under unclear circumstances waga ni Johansen jo.
Mm.
Yeah. Ira imeona enough dead
Angel ilikuwa
Because hata ule demo wa
people jo.
Johansen.
Ilikuwa Johansen na ule mwingine, na kuna mwingine alikam kucheck baadaye kunaitwa Dr.
Angel ilikuwa,
sijui Jenga, but Johansen bado alinini.
yeah.
Yeah.
But Johnson ana unajua I think hata hiyo yake kusomea hiyo law, eh?
Mm.
And kando at least sele anapatia na eulogy aseme I was with him in life and in death.
In death.
Mm.
Unaona? Yeah, ana balance. So sele uko alive, kesi zako ana handle. Ukidedi anakupasua.
Mm.
But inaangalia sasa unaenda kesi, ukienda kesi lazima afanyiwe upasuaji wa kukague.
No, I don't think that's mm. Mm.
So kwanza ulimchukua kama lawyer wako, a handle side yako. There is foul play.
Yeah.
Alikuwa amewekewa kakitu. So umemchukua ndo lawyer.
Mm.
Alafu tena wanataka lazima afanyiwe nini?
Hakuwezi kuwa na
Bado tena enda na pasua.
conflict of interest.
Of course itakuwa ila yeye anatry tu kujoke juu yake.
Oh.
Because pia on the same, na pia bado tunamaanisha ni jokes on the same joke, take majina pathologist akikuthreaten na tu wewe unajua utatulia, because that dude knows ways that can be undetected.
Maze.
Mm.
Yeah, kulikuwa na moja tuko tunasikizaga some rap shit mi na Zack.
Mm.
Na kuna ile raya inaitwa nani? Anaitwa Jiza.
Mm.
Kwa inasema ni stab you with an ice what?
Let's speak.
I speak.
Yeah.
I
And so you can watch the evidence melt away. Achikio, like hiyo ice imenini kabisa imedry.
Oh. Yeah, imedry, so
Unajua cha.
Oh, yeah.
Go chuki, evidence go, I mean, hey, hey, hey,
damn. That's cold. Yeah, that's cold.
That's cool. That's cool, eh?
That's so cold. Eh?
hey. Kabla uishie.
A
Yeah.
Kabla uishie uko, Una try to preserve the evidence.
cold-blooded killer. Throw me.
Unasema the murder weapon ipo ipatikana.
Yeah.
Yes, ndio.
Yeah.
Alafu hapo tu watu wakikama, makara wakikama unapata tu kisikia ile ngoma ya Mariah Carey. Every time I see you, I melt away.
Mm.
Unajua hiyo ngoma?
Evidence tu inaeza hivyo. But government pathologist.
Ama kuna vitu zenye amekuwa nini, I wish maybe kuna vitu amekuwa akiona pale, kwa like maybe I wish the dead could talk.
Mama, see, they are talking. That's why you're doing the autopsy.
No.
That's why you're doing the autopsy, man.
Baba ni ama kuna maybe there are some ninis anajaribingi kufanya, but kuna unapata law inamkabia.
Yeah. Ama he just looking for a
Ama maybe ama I
I think he just
second job.
wish could have arrived here sooner, but due to
loves. Kuna ratu zinapenda chuo. I think tukubali tu kuna raya zinapenda chuo. Juu hata nani anaitwa Babu. Babu alienda kustudy law kwa nini? Tayari raya sijui iko na masters, sijui actuarial science, iko na kuna wase tu wanapenda chuo.
masters in
Sure.
Kukuwa tu na hizo accolades around zina.
Yeah. Alafu sasa nini, two lawyers wameingia the bar lately. Kuna Linus Kaikai na kuna Johansen Oduor. Who are you getting to represent you in a case?
I'm not trying anyway.
Because one can read the news, that means they're very eloquent. The other one has spoken to the dead. That means he's not even afraid of shit. So which one?
Moja, one can represent you and report you at the same time.
Mm.
And the other one can represent you and kill you.
Mm.
So tafuta which one do you want, fame or death?
Mm.
Yeah, Joe.
Because hata ukiambiwa ati ukienda pale uambiwe unaenda kunyongwa, uko like it's all right.
Mm.
Johansen akwambia, don't be afraid.
Don't be
Eh?
unajua kiambiwa unaenda kunyongwa bado wako busy.
Mm.
I think here Johansen itakuwa very hard to sell him as a lawyer to some of us. Wale tunamjua kama pathologist.
Mm.
Because I'll feel like if you've seen that amount of death, I don't think death moves you.
Mm.
And if death does not move you, does life actually move you?
Yeah, because I deal na pulse.
Shout out it's those.
Mm.
Yeah, like.
Like that's a heartbeat. Fuck.
Hata unaweza kuwa hapo unachapwa na heart attack, amekwambia, yeah, you see the chances of your case, you getting away with this one is very low. Don't worry, I'll take care of you. You're like, take care of me now.
At when you die, itakuwa tu ni when you die, I'll conduct the autopsy
But
Nakwambia
and I'll ensure.
I've handled arrests and cardiac arrests.
oh shit. Yes, I don't know if I'm not wrong. Pia ndiye alihandle nani, Mutula.
I think huo Budanda amehandle.
Yeah.
Amedu karibu kila every famous politician ule amededi within easy, yeye ndiye amefanya.
Au naweza taka Amtula alisema ni cause
Mutula pia ilikuwa inasemekana alikuwa ameka tembeza jo. Alikuwa ameka pepeta, alikuwa ni pepete. Alikuwa ameweka pepeta jo.
Hiyo kitu ndio itachukua wanasiasa wetu wengi.
I think at some age, you just give them what they have to get. Just play. Zangu nazitaga gummy worms. Just play with the gummy worms.
With the gummy one.
No, wakuje tuwapatie the LB, intoga LBI, Linda Boma Initiative.
Aye.
Hata Benitez, jana sio tulikuwa na Benitez.
Yeah.
Anajua LBI. Ni kutengeneza tu hizo ma concoction hizo. Unateke zile dates.
Robo hizo waga ni sales pitches. No banana daiquiri is going to help you get your D card.
We tulia.
Hizo waga ni sales.
Yeah.
Nangoja siku ile kwanza tutaenda raundi mali tunalala. Asubuhi nawaamsha mapema. Lazima tupige Linda Boma zoezi.
Me as long
Alafu tupige hizo masmoothie.
What is that? In the morning?
as ijaekwa anything raw,
In the morning.
Robo.
like raw milk, sijui raw eggs.
Nao nimejua. Place
Hakuna raw eggs.
Yeah.
tunaenda Robo ako 10th floor.
Me maze me I'm very picky with like mi sijui kwa nini. I think nili create you too different.
Hapana, usija hapana, we'll take care of you. Ni vitu tu kawaida tu,
Okay.
Unasikia Robo?
fruits.
Mahali tunaenda mimi niko ile presidential suite. Na sikwambie niko room gani.
Because this story is a Linda Boma initiative.
At 6.
Yeah, but
Pia uko na side effects.
yeah. But so wacha niambia say by the time tunafanya hii we are going to another live, like a live show, so lazima tubaki tumestop hapa. Alafu yeah. So I hope mko sawa. Mi lakini bado nimekula moto cause sijui kama mtaniita rada, but the fact nilidiscover that I have a demon dash in my life.
Yeah.
Guy, I feel bad, man.
So we
Unajua demon dash, alafu unajua sasa ni both D's, man, it's dead. I don't feel good about that, man.
Let us dash on that note.
Yeah. Yeah, let us dash on that note. Yeah, iko nana.
Iko nene.
Eko nene.